Baada ya ukimya wa muda mrefu sana, hatimaye Fayma ameamua kurudi kwa nguvu ama kwa spidi ya 5G. Sasa hii tuite nini? Ni the return of Fayma ama ni vipi? Kwa sababu unaelewa vitu ambavyo vilitokea hapa. Yalitokea mambo mengi sana dhidi ya baby daddy wake ambaye ni Rayvanny kuingia kwenye penzi zito sana na Paula, huku maneno yakiwa mengi sana, huku wengi sana kijiuliza, je Paula, I mean, je Fayma yuko wapi jamani, mbona yuko kimya? Japokuwa juzi kati hapa alirudi, aliposti picha yake, lakini haikuwa picha ya sasa, ni ya zamani, na watu wengi sana wakawa wanamuuliza Fayma, hivi utarudi lini, utarudi lini? Alikuja aliposti kitu, aliandika waraka wake namna ambavyo amekerwa na ameboreka na watu ambao wanatumia picha zake kwa matumizi ama kwa matumizi mabaya kwa maslahi yao binafsi. Kwa hiyo alizungumza akasema kwamba yeye ni mtu wa heshima zake, anajiheshimu na sio drama queen. Yani yeye ni mtu ambaye anajua ni nini anakifanya, lakini pia kuna watu ambao wanamtazama. Sasa leo hii watu kumzungumzia vibaya eti kisa tu yeye yupo kimya ndo mnaamua kutumia hiyo fimbo kumchapia, ni kitu ambacho hakukipenda kabisa. Lakini pia hata kwenye mahojiano pia nimesikia hivi karibuni alifanyiwa mahojiano hapa, alizungumza vitu vingi sana alivyoulizwa kwa habari yake kwamba atakuja lini, atarudi lini. Alisema yeye Instagram page yake imepata shida. Sio kwamba alikaa kimya kwamba kwa kupenda, hapana. Japokuwa sometimes vile vile unapokuwa mambo kama haya yanapotokea unatakiwa ukae kimya ili kuepusha mambo mengi. Na ndio maana watu wengi sana walikuwa wanasema jamani, watu inabidi wakae karibu sana na Fayma asije akafanya maamuzi magumu. Anaweza hata kaenda kuipiga kibiriti na petroli ile nyumba ya Rayvanny, kwa sababu mtu anapopatwa na mambo kama haya huwa anakuwa ni kama depression fulani, yani anakuwa na msongo wa mawazo fulani hivi ambao anaweza kumfanya akafanya maamuzi magumu ya kuathiri watu. Kwa hiyo watu wengi sana walisema ni mtu ambaye anahitaji counseling, na ni kweli kabisa Fayma kipindi ambacho amekipitia unaona kabisa ni mtu ambaye alikuwa anahitaji utulivu. Na ni kweli alikaa kimya sana, lakini ndio hivyo watu wengi sana walikuwa wanajiuliza ukimya wa Fayma ni nini? Japokuwa kuna mengine pia alikuwa anatokea kupitia Snapchat yake, watu walikuwa wanaona vitu anavyoviposti, walikuwa wanajua kabisa kwamba Fayma haja move on. Lakini pia kuna voice note ambazo zilitokea siku za hivi karibuni zikimhusisha Fayma kwamba alikuwa anamuelekeza boda namna ya kumfuatilia Paula na Rayvanny, kwamba kuna department ambayo wanaishi pamoja, tukasema mbona Paula hutaki kumove on. Japokuwa hizo audio mpaka leo hatujui ni za yeye kweli ama zimetengenezwa ama ni vipi, lakini mengi sana amepata kusikika juu ya Fayma na alikaa kimya. Na nakwambia sababu ya yeye kukaa kimya ni Instagram page yake ilikuwa na matatizo. Sasa mimi nikawa najiuliza kwamba ina maana hapa inabidi tukae yani tutakaa kwa muda gani tumsubiri Fayma. Sikutegemea kabisa kama angeweza kurudi siku ya leo. Ila kupitia Instagram page yake bana Fayma ameposti picha ambazo watu wengi sana wamezitafsiri ama the way tunavyoziona, kwa sababu Fayma jamani ameshika bastora. Na unajua kabisa nini maana ya bastora. Kwa unaona ni kama amerudi hivi kwa njia ya maangamizi, kuja kufanya maangamizi ama kufanya malipizi kwa yale yote ambayo yalikuwa yametokea. Ama Fayma anatuaminisha kitu gani kwa ujio wake huu hapa? Kama kawaida nafahamu Fayma ni stylish, ni mwanamitindo pia, ni kama Hamisa Mobetto. Kwa hiyo pia ana brand kampuni yake, kama anafanya promotion. Kwa hiyo amevaa hapo mavazi yake ambayo anakuambia yanapatikana dukani kwake na hizo buti. Sasa shida ni bastola ambayo ameishika. Watu wameitafsiri kwamba hiyo bastola kwamba amekuja kufanya maangamizi. Unaona? Yaani kwamba amekuja kulipiza kisasi ama ni kitu gani ambacho anahitaji kukifanya baada ya yote kutokea. Alikaa kimya na alisema kabisa msimuone mtu kakaa kimya mkajua kwamba hawezi kuongea. Kukaa kimya mtu, unajua kukaa kimya pia ni jibu la mjinga mara nyingine, lakini unapoona sasa mambo yamezidi inabidi ndio utokeze. Na ndio maana alivyoona Ibra yule Konde Gang ameitumia picha yake vibaya, alikuja Instagram akasema jamani jamani, naomba niheshimiwe. Mimi sio drama queen, ni mtu ambaye na heshima zangu, kwa naomba pia niheshimiwe, na mkiendelea tena sherehe itafuata mkondo wake. Na hizo nikafanya maamuzi magumu, nikampeleka mtu polisi, akasema Fayma umefikia wapi tena huko? Leo hii anakuambia everything is expensive, expensive of course. Everything is expensive. Yani kila kitu kina gharama. Kwa maana kwamba unapojaribu kumharibia mtu brand yake ambayo ameitengeneza kwa muda mrefu sana, jua kwamba ametumia gharama nyingi sana kuifikisha mahali hapo. Sasa unavyoharibu, jua kwamba mtu hawezi kukuvumilia. Wengine wameitafsiri hivyo jamani, kwamba kila kitu kina gharama.
Caption na picha ambazo ameziposti, unaona kabisa ni mtu ambaye kuna kitu ambacho sijui labda, lakini wengi sana wamekitafsiri hivyo kwamba muonekano wake, namna ambavyo amekuja kuja kwa sasa hivi, unaona kabisa kwamba ni kivingine vingine. The return of Fahyma. Amerudi kwa namna gani? Amerudi na bastola. Fahyma anataka fanya nini na bastola? Anataka kufyatua watu ama anataka kufanya nini? Yani anataka kumfyatua nani? Kumfyatua Rayvanny ama kumfyatua nani huyu mwingine, Paula, ama wale wote ambao wanamdisi na kutumia jina lake vibaya, wote hatujui. Lakini kwa kuwa amekaa muda mrefu, ameona ni vema aje hivyo kwamba yani hata wa inspire mashabiki zake, ama ni the way sasa anasema nimerudi sasa, vita na iendelee, ama ni kitu gani hapo? Anyway, ngoja nikupitishe kwenye baadhi ya comments ambazo watu wameziandika, huku wengi wakisema jamani, hiyo ndo shida ya stress. Lakini kuna mwingine akasema mbwembwe zote hizo na kuachwa uliachwa, mbwembwe zote hizo na bwana uliibiwa. Jamani, watu wanamwambia Fahyma, kama ulikuwa unajua mambo ya kushika bastola siku zote hizo, mbwembwe zote hizo, kwa nini basi mpaka uliruhusu Paula aweze kumchukua mtu wako? Kwa nini basi usingefanya mashambulizi tangu kipindi kile? Sasa hivi yashatokea ndo unakuja kulipiza visasi bana. Fahyma, Fahyma, Fahyma ameposti picha kama tatu of course, lakini comment ni nyingi sana. Comment nyingi sana, nitakusomea comment nikijumuisha posti zote. Kuna hii hapa ya kwanza kabisa aliposti then akaandika outfit high boots from Fahyma. Unaona, yani anamwambia outfit, yani muonekano wake kwa ujumla pamoja na hivyo viatu, hizo boots ambazo amezivaa hizo ndefu ndefu, anasema zinapatikana pale kwenye Fahyma Love Stylish. Unaona? Nimeona vile vile comment ya Mobeto akasema alafu akanyosha mikono juu. Fahyma akajibu akamwambia my love. Kuna comment ya Sonia, kuna comment nyingi sana hapa. Unaona, huyu mwingine akamwambia Paula ajiandae na hiyo kitu kwenye mikono yako. Hapa kwenye mikono ameshika bastola, kwa hiyo anasema Paula ajiandae maana mashambulizi si ya kawaida. Fahyma ameshaingia uwanjani, anataka kufanya nini hatujui. Huyu hapa anasema ishi maisha yako mwaya dada yangu, usiangalie watu wanasemaje, wanakuonaje. Leo wanao Leo mwanao asije kivya jamani, anyway comment hii sielewi vizuri, lakini mwingine anasema kwamba Fahyma, your picture means you wanna take a shoot, but whom do you wanna take a shoot with? Be wise and choose wise. Never allow bitterness to take control for beautiful you. Yani anamwambia kwamba Fahyma, picha yako inaonyesha kabisa kwamba unahitaji kumshuti mtu, unahitaji kumpiga mtu, lakini je, ni nani ambaye unahitaji kumpiga? Anamwambia mbu be wise. Eh bana, hebu chagua kitu chema. Yaani hayo mawazo yako yafanye yawaze vizuri, usije ukafanya kitu, usije ukaruhusu ukafanya maamuzi magumu alafu yakawa ni machungu. Kwa hiyo jifunze ku overcome your temper ama even take, yani to, yani never allow bitterness to take control of beautiful you are, kwa sababu unajua unaweza ukafanya kitu ukaona ni sahihi, kumbe kwa upande mwingine kikakuumiza ama kikakugharimu katika maisha yako yote. Kwa hiyo anamwambia hiyo picha yako inaonyesha kabisa kwamba umekuja kwa njia ya mashambulizi. Je, unataka kumshambulia nani? Unataka kumpiga nani na hiyo bastora? Na mambo mengine kama hayo. Huyu hapa anasema hapo unanifurahisha na kupenda sana. Huyu hapa anasema kwamba imagine ukiwa hivi bado unaachwa, sijui wanaume wanataka nini. Yani muonekano wa Fahyma kwa ujumla, wanajiuliza kwamba Fahyma the way alivyo hivyo, alafu mtu eti anakuja anamwacha. Wanaume hivi ni kitu gani ambacho anakitaka? Fahyma jamani amekuja kwa staili hiyo hapo ya muonekano huu hapo akiwa na bastora, jambo ambalo wengi sana wamelitafsiri kwamba amekuja kulipiza kisasi. Watu walitaka jamani arudi kwa staili gani? Unaona kwamba mbwembwe zote hizo lakini bado uliachwa. Kwa hiyo it seems like Fahyma amekuja kufanya maangamizi. Fahyma amekuja kulipiza kisasi, na unafahamu kabisa kwamba Fahyma ni muda mrefu sana amekuwa kimya. Kwa hiyo ni design fulani hivi, kwa staili nyingine anatuambia ni kama ni licha ya kuachwa na Rayvanny, lakini bado hajatetereka, mambo yake mengine yanaendelea. Wale ambao walihisi kwamba alikaa kimya kwa sababu ya kuepusha I mean kwa sababu alikuwa anaogopa mambo sijui nini, anakuambia kwamba Instagram page yake ilipata shida. Aliahidi mashabiki zake kwamba atarudi, na ndio hivi hapa amerudi kwa staili hiyo hapo. Wewe unahisi ni kwa nini ameamua kufanya hivi? Je, hakuna staili nyingine za kurudi nazo mpaka kushika bastora? Bastola means water. Na unafahamu watu wengi sana namna ambavyo wanaitafsiri bastola. Yaani hapo watu wengi sana wameogopa, unajua. Mara tu baada ya kumuona huyo ameshika bastola watu wanasema embu jamani jamani jamani. Stress jamani, stress ni mbaya. Stress mbaya. Mtu inakuwaje unakuja kihivyo jamani?
Paula, embu kaa vizuri kwa sababu unaweza ukajikuta haya mashambulizi yote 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 haya yanahamia kwako mtoto wa watu. Je, tutamwambia nini mama yako sisi? Tutaweka wapi sura zetu? Unaona? Lakini wengine wanasema watu sasa hivi wanashikwa kuchezea bastora ovyo. Kwa wengine wanamwambia Fayma, hebu take care na hiyo bastora yako usije ukafanya vitu ambavyo vitakugharimu katika maisha yako yote. Mwingine hapa anasema kuna mauaji yatatokea soon. Huyu hapa anasema Fayma kama star girl, lakini huyu hapa anasema twende tukamfyatue asitutishe. Unaona? Mwingine hapa alicomment akasema kwamba akacomment akasema mtu anaweza akawa anaonyesha picha za bastora, tunachukulia poa, kumbe tutasikia mtu kapigwa bastora kweli. Yaani anasema mtu unaweza ukaona hapa amefanya hili jambo alafu ukalichukulia poa kwa urahisi kabisa, ukaona ni photoshoot, lakini baada ya muda mfupi unaweza ukaona kweli amefanyia kazi kitu ambacho amekishika. Kwa hiyo jamani, Fayma unahitajika ulinzi kwake kwa sababu hatujui ni kwa nini amekuja kihivyo. Mwingine hapa amecomment akasema kwamba maskini umeachwa na uzuri wako wote. Alafu Fayma hapa akamjibu, lakini ndio hivyo bana, comment ni nyingi, ni nyingi sana. Watu wanasema Paula jiandae, maana mtu kama amekuja kwa staili hiyo jua kwamba kuna mengi sana ambayo yanaweza katokea ama kuna mabaya ambayo yanaweza katokea. Hatujui ana maana gani. Yeye ni mwanamitindo, ameamua yani, na vingi sana vimetokea hapo. Kwa hiyo ameona kabisa better way ya kuwarudisha mashabiki zake ama njia nzuri ya yeye kurudi vizuri ni hiyo hapo, kwamba kufanya photoshoot za aina hiyo akiwa ameshika bastora, kwa sababu vingi sana vilikuwa vinaendelea na watu wanajua kabisa kwamba kuna vita ambayo ipo baina ya Paula pamoja na huyu Fayma, kutokana na ile voice note ambayo ilikuwa inasambaa siku za hivi karibuni hapa kipindi cha kati, ikimuhusisha nani, ikielezwa kwamba ni sauti ya Fayma. Alikuwa anajaribu kumwagiza bodaboda afanye uchunguzi kwenye apartment ambayo anaishi Rayvanny pamoja na Paula. Watu wakawa wanasema jamani, mbona Fayma hautaki kumove on wewe? Ni kitu gani ambacho unakitafuta? Mbona unaweza tena kuendelea na maisha yako tu mengine bila bughudhi na mtu? Fayma amekwambia kabisa kwamba hayuko kwenye mahusiano wala hataki mahusiano na star yoyote yule. Sasa hivi yuko zake tu mwenyewe ametulia, lakini pia hakutaka kuzungumza mengi sana kwenye ile interview yake ambayo nimeisikiliza siku za hivi karibuni pia. Kwa hiyo lakini kitu ambacho alikuwa anakisisitiza yeye ni kwamba hataki jina lake na picha zake zitumiwe vibaya kwa maslahi ya mtu binafsi. Ikiendelea hivyo basi sheria itafuata mkondo wake. Hatimaye leo Fayma tumemwona amerudi mwenyewe kwa staili hiyo hapa ya bastora. Unahisi ana maana gani? Je, hajaona njia nyingine za kurudi nazo? Hajaona yani namna nyingine ama staili yote kurudi nayo, ameona ni hiyo ndio njema zaidi. Bastora ina maana gani? Hebu drop comment yako kuniambia, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada. Mary Joseph.